Ya mapokezi ya video ya kwanza kuwa mazuri, tumeona kuja na video nyingine ambayo itakupa elimu ama namna ya kuweza kutrack location ya mtu pasipokuwa na simu yake ama kifaa chake. Sasa tumetoa video ya kwanza ambapo tuliangalia, ilikuwa na title ni how to track location using IMEI number for free, easy and find my phone. So hii imeenda viral kidogo ama imekuwa imefanya vizuri kwa muda mfupi. So tunakwenda kuandaa video nyingine hii hapa. Tunaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kutrack location ya mtu yoyote yule kwa kutumia message tu. Yaani unamtumia mtu message alafu unapata location yake 100%. Ni rahisi kabisa. Sasa ni ili tuweze kufanya hivi tunapaswa kuwa na simu ya smartphone ama kompyuta ambayo itakuwa na uwezo wa kuaccess internet. So jinsi ya kuweza kufanya hivi njia ni rahisi. Na kwenda kutumia smartphone yangu hapa ambayo ni simu ya mkononi kuweza kutrack location ya mtu fulani ili tuweze kujua undani wa mambo haya yako vipi. Umeona? So kama nilivyoelekeza, tunakwenda kutafuta location ama GPS location na taarifa mbalimbali za simu kwa kutumia message tu. Yani hauhitaji kushika simu ya mhusika na unapata asilimia zake, taarifa zake 100%. Ni rahisi kabisa. Cha kuzingatia, fuata matukio yote ninayokwenda kuyafanya katika simu yangu, kwani ndio yatakuwezesha kuweza kufanya hivyo. So nakwenda kutumia file la Chrome katika simu yangu kama main browser ya internet. Hapa topic ambayo ipo heading zaidi kuhusiana na matokeo ya darasa la saba, nitaandika matokeo darasa la saba 2021. Hapo nakwenda kubrowse matokeo ya darasa la saba. Halafu then nikisha tafuta matokeo darasa la saba 2021, hii link ambayo ninaipata hapa naitunza. Hapa itakuwa ni sehemu ya kuchagua mkoa, wilaya na vitu vingine. Kwa hivyo nakuja kugusa hapa juu kwenye hii link, alafu naikopi hii link. Nikisha ikopi, nachofanya mimi ni kurudi nyuma kidogo. Halafu katika simu yangu nitabonyeza hii alama hapa kwenye hii tab ya kwanza. Hii nitakuja nitaingiza tabu mpya. Kisha tab mpya nitagusa hapa juu tena, sorry. Nikigusa hapa juu nitaandika link nyingine ambayo inaitwa Grabify, hiyo hapo Grabify IP Logger. Nitatafuta hii Grabify website yake ilipo hii hapa, nitafungua Grabify IP Logger. Grabify kisha funguka kama hivi, panic. Hapa chini kuna sehemu imeandikwa enter URL. Sasa ile link tuliyoikopi kule matokeo ya darasa la saba tunaipaste hii hapa. Hii ni link ya matokeo kabisa. Alafu then tunachagua, tunagusa sehemu imeandikwa create URL, unaigusa create URL. Alafu kisha utagonga hapa I agree and create URL kuthibitisha kwamba nimekubali sheria, kanuni na vigezo. Itaenda mbele. Unatakiwa kusubiri kwa sababu kidogo inachukua muda, lazima process hivi vitu. Okay. Ikishafunguka namna hii, uta swipe kwenda juu kidogo, halafu hapa kuna sehemu imeandikwa Smart Logger, unakwenda unairuhusu ama unaiwasha hii Smart Logger. Halafu sasa ukisha pata hii Smart Logger, cha kufanya hapa unakuja unagusa hapa kwenye sehemu ya copy hapa. Copy. Unagusa kaneno copy ukaka. Ukisha copy, cha kufanya sasa, nenda katika simu yako kwenye WhatsApp ama message ya kawaida, mtumie huyo mhusika unayetaka kujua location zake ama taarifa zake. Kwa mfano mimi namtaka kutuma kwa namba hii hapa, huyu jamaa namwambia labda let's say check matokeo ya darasa la saba 2021 hapa. Halafu then hapa sasa ndo nakwenda kupaste ile link, nakwenda na paste ile link hiyo hapo Grabify, nakwenda na send. Nikishatuma, check matokeo ya darasa saba hapa.
Aha, nikishatuma tayari hii message ni kwamba itakuwa imefika. Kuliko ilikofika tunaifuata message ule mhusika ili aweze kufungua hiyo message. Tukiangalia hapa, cheki matokeo ya darasa la saba hapa. Tunagusa hii ili tuone matokeo ya darasa la saba. Sasa kumbuka hapa ni uliyemtumia atafungua hii link. Hapa ushamaliza. Wewe unatega tu, kisha tuma ile link kule, ule utasubiri afungue. Akisha fungua sasa tufanye pando kwenye simu nyingine. Anakwenda kufungua ili angalie matokeo ya darasa la saba 2021. Okay, nitapaswa kuwa mvumilivu kama hapa kwa simu yangu inaenda slow kwa kutokana na tatizo la mtandao liko chini. Inafunguka. Ikifungua kama kawaida, jamaa watu wataendelea kuenjoy taarifa za matokeo. Hapa atachagua matokeo ya mkoa wote anaotaka, anaenda kuangalia matokeo kama ni ya shule yake ama ya eneo husika alilotarajia. Sasa yeye akiwa anaendelea kuenjoy matokeo uliyomtumia, wewe unarudi tena hapa juu. Unarudi kwenye lile faili la Grabify hili hapa. Umeona? Tunarudi kwenye file la Grabify. Unashusha kwenda chini hivi, una swipe, yani una refresh page. So ukisha refresh page utasubiri mpaka ifungue, yani haka mstari keupe hapa juu kamalize kaende mpaka mwisho, itakuwa ime refresh page na itareload upya hizi taarifa kama kuna mabadiliko yaliyoongezeka. Kama kuna kanaenda kamshale, ni kwamba inakwenda kukamilisha. Kama hapo tayari tulishamaliza. Sasa hapa usipanic tena, una swipe ama unasogeza kwenda juu. Hapa chini utaona hizi ndio taarifa za simu, hizi hapa taarifa za simu hizi kama unafuata kuona. Tunakwenda sasa sisi mpaka mwisho huku ili tuone hii taarifa imekuaje. Tunagusa hapa kwenye sehemu ya more huku mwisho kwenye hii file, hii taarifa uliyoiona. Ukiangalia hapa inatoa hizi details kwamba date ama tarehe fulani hiyo hapo, IP address hiyo hapo, huyu mtu yuko Tanzania Babati. Oho, kumbe huyu mtu yuko Babati. Huyu naye, aha, vitu kama hivyo. Umeona kwamba bana huyu mtu niliyemcheck yupo sehemu fulani. So kupitia njia ndogo ama fupi hii umeweza kuona ku track location. Lakini sasa si hapo tu, inakupa details zote hapa. Kwa mfano nakupa hizi ni tarehe, address ama IP address, taifa loko, yuko Tanzania, Babati, orientations, huyu aliyemtumia aliyefungua portrait, si ni nini, time zone hiyo hapo East Africa, Dar es Salaam ndo naitumia, language Kiingereza. Naona mpaka simu yake, web aliyoitumia ametumia Chrome Opera, no, sorry, ametumia Chrome mobile, alafu simu yake na Android version hiyo. Simu yenyewe ni Infinix Hot 8, ni smartphone hivi. Taarifa zote mtandao unaotumia huku chini ambayo imeandikwa ISP, hii ni Viettel Tanzania. Viettel ni mtandao wa Halotel ambao tunajua kwa jina hilo, unaitwa Viettel Tanzania. Simu yake hii hapa kiundani zaidi, simu yake tunaichambua vizuri, taarifa zake zote za simu tumezipata kwa njia rahisi kabisa. Asante, naitwa Sobo Hassan Jiliwa. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na marafiki ili kuweza kuungana zaidi katika kuhakikisha kwamba tunapata vitu vilivyo bora zaidi. Asante, bye bye, tukutane katika video inayofuata.